Online TV.
Mimi naitwa Engineer Masige Matari, Regional Manager mkoa wa Mbeya, TANROADS. Mkoa wa Mbeya una jumla ya kilomita 1257, lakini kati ya hizo ni kilomita 435 tu ni barabara za lami, roughly kama asilimia 30 plus. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyotujali watu wa mkoa wa Mbeya. Kwa kweli kama mnavyofahamu mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Rais anatuletea kutujali, atuletea pesa kwa ajili ya kuimarisha miundombinu. Mwaka jana Mheshimiwa Rais alitembelea mkoa wa Mbeya na katika kazi alizofanya ni kufungua barabara ya Chunya Makongorosi ambayo inagharimu takriban shilingi bilioni 67. Alifungua na sasa barabara inafanya kazi vizuri, haina matatizo. Lakini pia Mheshimiwa Rais alitembelea barabara ya Kikusi ya Ipinda Matema, barabara kilomita jumla 39.1 yenye gharama ya shilingi bilioni 39. Barabara hizi zote zinafanya kazi na zinaendelea vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, ametuletea barabara za njia nne hapa mkoa wa Mbeya. Barabara hii ya njia nne ni sehemu tu ya barabara kilomita 218 inayotoka Igawa kwenda Tunduma. Lakini kwa umuhimu wa barabara ya hapa Mbeya, kwa umuhimu ya mji wa Mbeya, tunashukuru Mheshimiwa Rais ametuona na ametukubalia kwamba hii barabara ya njia nne sasa ianze, ambayo inagharimu shilingi milioni 138.3 na mkandarasi ameshapatikana, ndio hapo tulipo, hapo tuliposimama hapa. Barabara hii itapunguza sana msongamano katika mji wa Mbeya. Kama mnavyoangalia mji wa Mbeya kwa kweli una magari mengi, na kwa hiyo inaleta shida sana wakati wa kupita katika mji wa Mbeya. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili swala la muhimu kwamba hii njia nne sasa zianze katika mji wa Mbeya. Mradi umeshasainiwa toka tarehe 14 mwezi Februari mwaka huu, na muda wa mradi wa utekelezaji wa mradi huu ni miaka miwili. Kama mnavyoona sasa mkandarasi anaendelea shughuli za utekelezaji wa mradi hapa, ameenda ni kambi kwa ajili ya ujenzi wa mradi. Tunategemea mradi huu utaajiri watu 500 na watu hao watakaoajiriwa sehemu kubwa kutoka katika mkoa wa Mbeya na hasa katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo nashukuru wananchi wa mkoa wa Mbeya watakuja kupata kazi hapa na kazi itawasaidia kuinua shughuli zao za kiuchumi, lakini mradi utakapokuwa unakamilika nao watakuwa wameshapata shughuli zao za kiuchumi zitakuwa zimeshainuka zaidi. Lakini si mradi huu tu, mradi huu Mheshimiwa Rais pia ametuletea mradi wa Songwe Airport. Pale Songwe Airport kuna miradi mitatu ambayo inaendelea. Mradi wa kwanza ni kuimarisha runway kilomita 3.3 ambayo gharimu shilingi bilioni 14.1. Lakini pia kuna kuimarisha jengo la terminal building umegharimu shilingi bilioni 14.1. Lakini pia kuna mradi wa taa umegharimu shilingi bilioni 5 kama point 4 hivi. Kwa ujumla pale uwanja wa Songwe Airport kuna jumla shilingi bilioni 33 point kama 5 hivi imegharamikiwa pale. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea hizi hela kwa ajili ya kuimarisha uwanja wa ndege wa Songwe. Ule mradi sasa hivi kama ulivyoona, sasa hivi ule mradi ndege zinaruka usiku na mchana. Kwa hiyo tunaomba wananchi wa Mbeya watumie mradi kwa ajili ya kuinua uchumi wao wa mkoa wa Mbeya, lakini na pia na nchi jirani zinatumia ule mradi wa ndege wa Songwe. Nchi kama Burundi, nchi kama Zambia na Malawi, wote wanatumia mradi wa uwanja wa ndege wa Songwe. Kwa hiyo tunaona wananchi wa mkoa wa Mbeya watumie mradi wa ndege wa Songwe kwa ajili ya kuinua mapato yao, lakini pia kuleta kusafirisha na kuleta uchumi kwa mkoa wa Mbeya. Lakini si mbo tu, Mheshimiwa Rais pia ametuletea miradi mbalimbali, mojawapo pia ni mradi wa mpakani wa Tanzania na Malawi pale Kasumulu. Tunajenga mradi mkubwa sana wa kuimarisha ukusanyaji wa mapato. Ule mradi unaendelea vizuri na sasa hivi mkandarasi anamalizia jengo kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya miradi atuletea katika mkoa wa Mbeya. Namshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameona mkoa wa Mbeya kama ni sehemu mojawapo ya kutaka kuwainua wananchi wa mkoa wa Mbeya kiuchumi. Mradi utakapomalizika mradi wa njia nne utakuwa umeleta maendeleo makubwa sana katika mkoa wa Mbeya, kwa sababu wananchi watapata maendeleo baada ya mradi kukamilika. Lakini pia tunachoomba wananchi wa mkoa wa Mbeya ni kwamba watusaidie kutupa ushirikiano katika utekelezaji wa mradi huu wa njia nne, ili vitakavyowekwa hapa, utakavyokuwa tunaleta mradi huu, watupe ushirikiano wa kutosha, na mwisho wa mradi wananchi wafaidike, lakini pia serikali ipate ambacho kinakihitaji kutoka kwenye mradi huu. Lakini pia katika mkoa wa Mbeya kama mnakumbuka, kulikuwa tatizo kubwa sana la ajali katika eneo la Inyala.
Eneo pale kulikuwa na ajali kubwa sana zinatokea ajali mara kwa mara. Baada ya kusikia kilio cha wananchi wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Rais ametuletea hela shilingi bilioni 7 ili kufanya matengenezo pale eneo la Inyala. Kwa sasa hivi mradi pale umeshakamilika na sasa karibu nafungua ili magari sasa pale yateremka kwa utaratibu ambao tutauweka ili magari ya abiria na malori makubwa yanapita tofauti, njia tofauti. Kazi iliyofanyika pale Inyala ni kwamba tumetengeneza diversion kilomita 2.8 na imekamilika, lakini pia tumepanua ile barabara, lakini pia tunaweka njia za kusubiria, tutaweka taa za kusubiria magari kwa ajili ya ukaguzi maeneo ya Inyala pamoja na Shamwengwa, lakini pia tutaweka sehemu inaitwa escaping ramp. Ili kama gari ikipata ajali au limefeli brake, basi liweze kwenda kule kwa ajili ya kupisha magari mengine ambayo yanaendelea na barabara yenyewe inatoka barabarani. Kwa mradi umekamilika kwa asilimia 87. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa hivi pale ajali kwa kweli zimepungua sana, hakuna tatizo tena la ajali sana kama ilivyokuwa mwanzoni katika ile eneo la Inyala. Mradi huu tumelenga kwamba utafuata existing road corridor mita 22.5 kutoka sehemu zote upande wa kushoto na kulia, na jumla ya road corridor mita 45, hiyo iko kisheria. Lakini pale ambapo mradi utachepuka kwamba utafuata wananchi ambao wametakuwa tumewafuata kwa ajili ya kujenga mradi, basi au tutawalipa fidia na hela ipo, wananchi watalipa fidia yao ili mradi uweze kuendelea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.